Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, e bwana, mambo vipi? Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji pia wa Majanta Online. Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha tu unaendelea kutufuatilia, lakini pia kumbuka kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza pia kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisogeza. Tunafahamu tuko katika hatua za mwisho kabisa, kuna dirisha dogo la usajili kwa timu ambazo zinashiriki katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na baadhi ya vilabu tayari vimekwisha anza kuweza kujiweka sawa ili kuhakikisha vinajiimarisha katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia kwa vile ambavyo vinashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, wananchi Young Africans nao wamekuwa wakiendelea pia kujiweka sawa. Sasa kuna taarifa ambayo inamuhusisha bwana mdogo ambaye anakipiga katika kikosi cha wananchi Young Africans, ni mlinzi wa kushoto huyu wa klabu Yanga, namzungumzia David Braison, moja kati ya wachezaji ambao pia wameonekana kutopewa nafasi sana katika kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa taarifa za ndani kabisa zinasema yeye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanatakiwa kuweza kutolewa katika kikosi cha wananchi kwa mkopo, na safari yake itaelekea kwa Kino Boys, vijana kutokea manispaa ya Kinondoni pale, na wazungumzia KMC. Lakini la kushangaza, lakini pia pengine inaweza ikakushtua sana mdau wa soka kwa upande wa wananchi Young Africans, imesemekana kuna ofa ambayo moja kati ya nchi huko Saudi Arabia imeweza kuweka ofa pia wakihitaji huduma ya moja kati ya nyota ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha wananchi Young Africans ambaye ni Yannick Bangala. Kwa hiyo inasemekana tayari vijana kutokea kule Saudi Arabia wamekwisha weza kuweka dau kwa ajili ya kuweza kuhitaji huduma ya mwamba huyu. Takriban milioni 600 hivi za Kitanzania zinatajwa kuweza kumtoa. Vipi kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto? Baadaye shirikisho la soka nchini Tanzania TFF basi tupata nafasi pia ya kuweza kutusogezea nini hasa kinaendelea, lakini huenda ikawa bado ishu ya Feisal kuweza kurejea katika kikosi cha wananchi Young Africans ikawa ni ngumu sana kutokana na vile ambavyo msimamo wake yeye Feisal Salum Feitoto sasa hivi bado lengo lake lipo ni kuweza kuondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans. Simba bado wakiwa wamesalia Dubai, wanaendelea pia kujiweka sawa, lakini pia kocha mpya anaendelea kuhakikisha pia na wanoa wachezaji wake ambao anahitaji kuweza kuwatumia katika michuano ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia pengine nje ya Tanzania. Kikubwa endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.